Hey, bana, mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV? Na miongoni mwa mastori yaliyozidi kushika kasi huko mtandaoni ikiwemo na moja story inayomhusu mwanamama au mlembo mwanamitindo Miriam Odemba. Mwanamitindo maarufu sana huyu nchini Tanzania panafahamika, ambaye kwa sasa anaishi huko nchini Paris, Ufaransa. Mwanamitindo huyu ameingia zaidi midomoni mwa watu kipindi hiki baada ya kuposti moja ya kipande kifupi tu cha nyimbo ya Ibra TZ kutokea Konde Gang, ambapo waliweza kuambatanisha na maneno mazito ambayo watu wengi yaliwafanya washangae na kuanza kuweka kama gumzo hivi huko mtandaoni. Na kupitia kurasa yake ya Instagram, Miriam Odemba aliposti nyimbo hiyo na kuweka maneno yaliyosomeka kama hivi. Aliandika na kwanza, "This is a sweet tune from Sweet Bay. I can't stop watching and listening to this. You are sweet in everything, not limited to your body but also sweet memories." Akaendelea na kuandika, "Najivunia wewe, the only man that any matured woman is looking for." Vidoti vingi. Mwishoni akaendelea na kuandika, "Jamani, msiache kutazama kawimbo haka kapya from my man." Akamtagi pale Ibra TZ, muelewe message ya wimbo huu. Aliendelea kuandika hivyo, lakini pia alimalizia mbele viemoji vingi sana vya kopa kopa, kaambatanisha na vimoji vya makiskis pale. Hakuishia hapo, aliendelea kuandika my love mbele, akamalizia na ka emoji cha kopa jekundu. Kila binadamu aliyeumbwa na hisia huwa na sehemu ya kupumzisha moyo wake. Kiukweli mimi mwili wangu unaishi Paris, Ufaransa, lakini moyo wangu unaupumzisha Tanzania. Tena nisifiche, hisia zangu ni kwa Mtanzania asiye na shida na mtu, kijana handsome boy, mkarimu, mpole, mpambanaji na anayejali. Hayo mengine ya hivi mara vile ni wanazengo. Kwa hiyo na kushauri wewe msichana, wewe mwanamke na wewe mwanaume, usije ukaficha hisia zako kwa kuogopa wajumbe wa Instagram. Jali hisia zako zaidi. Maneno hayo ambayo yameandikwa na mwanadada Miriam Odemba. Lakini hakuishia hapo, chini kidogo akaonesha alama ya kumtagi Ibra TZ, akaendelea na kuandika my sweetheart see you soon, mbele kimoji cha kopa hivi kilichorengwa na mshale, afa akamalizia my love. Akaishia hapo mwanadada huyu Miriam Odemba, ambapo maneno haya yalienda kuwashangaza watu wengi sana. Kwa nini, kuna nini na kwa vipi aandike maneno kama vile watu ambao wapo katika dimbwi zito la mapenzi? Basi hayo ndo maneno yaliyoweza kusomeka kupitia posti yake hiyo, ambayo ikapelekea wanazengo wengi kama alivyosema mwenyewe kwenda kulisakata hilo jambo kwa mjini Instagram. Na ukizungumzia mwana Instagram bwana, tunaelewa mambo yake. Basi lawama nyingi zilimshukia mwanadada huyo Miriam Odemba na kuendana na suala labda la umri, kwani kama inavyojulikana Miriam ni mkubwa wa miaka na inasemekana na umri wa miaka 40, lakini atawezaje kuonesha hisia za mapenzi kwa kijana mdogo tena wa miaka 23 tu? Maneno yalikuwa yamegandia hapo, bwana Yesu nini na nini, basi kama tunavyoelewa. Lakini Miriam hakuishia hapo, alikaa kidogo na akaendelea tena kwa kuweka maneno yaliyosomeka hivi: mpenzi, my sweet love, my Google money, akamtagi Ibra TZ, nakupenda sana, where is love there is life. Hivi unajua hili kipenzi? Akamtagi Ibra TZ. Ha, ushae kuitwa Google money wewe? Kwanza tunaanzia hapo. Unaambia ndo maneno mazito ambayo mwanadada Miriam Odemba aliweza kuyaweka kupitia kurasa yake hiyo ya Instagram. Lakini kulingana na maneno ya wanazengo kama inavyosemekana na tetesi nyingi kwamba Miriam yupo ndani ya mapenzi mazito na Ibra, kijana ambaye anafanya poa zaidi kutokea Konde Gang. Lakini watu maneno kwa mengi kwamba inawezekanaje Miriam ni mkubwa kidogo kiumri na Ibra si level yake, kwa nini asitafute level yake? Kwa hiyo anajishushia kama heshima yake. Lakini maneno ni mengi anazungumza na Miriam hakuishia hapo tena, akaendelea kushusha dimbwi la maneno ambalo likionesha hisia nzito sana kwa kijana huyo Ibra TZ.
Akaendelea kuandika kupitia kurasa yake hiyo hiyo ya Instagram na kuandika "Na kupenda mno." Mno alivuta sana mwisho na vidoti doti kidogo mbele. Akaendelea na kuandika, "Mimi na wewe mpaka mwisho, cause marafiki wa kweli wachache sana, na wewe hujawahi kuniacha katika yote nayopitia, umekuwa mfariji wangu." Akamtagi Ibra TZ, akaweka kimoji cha kushukuru na mbele kiimoji cha kopakopa jekundu. Akaendelea kuandika, "I'm the luckiest girl in the world." Akaeka mbele emoji za vikopakopa kama kawaida yake, lakini pia akaendelea, "I have looking at you in a million ways and I love you in each, thinking on you always, my love, my Ibra TZ." Akamtagi tena, "You lift me up and hold me down, you make me smile when I'm feeling down." We, ni maneno mazito sana ambayo mtu ukiandikiwa unahisi kwamba wewe dunia nzima unayopendwa ni peke yako. Basi Miriam akaendelea na kuandika, "You bring me peace, you bring me gifts, you the person I'm most happy to share my life with." Akaishia hapo kwa upande huo, lakini akaendelea na kuandika maneno mbele ambayo yalisomeka kama "Tunza mapenzi yetu", yani yalibeba dhamana kwamba watu hawa tayari wapo katika mapenzi mazito, hivyo wanamwomba Ibra aweze kutunza mapenzi yao. Lakini aliendelea na kuandika, "Kipenzi cha Odemba, kipenzi cha Odemba, mboni yangu." Chini akamalizia na kiimoji cha kusmile, lakini mbele yake akaweka kiimoji cha kopa jekundu. E bwana, ni maneno ambayo watu wengi sana yaliwashangaza au yametushangaza na kwamba kuashiria watu hawa tayari wapo ndani ya dimbwi zito la mapenzi, na mpaka anafikia hatua ya kumuomba bwana watunze mapenzi yao. Kama tunakumbuka vizuri, issue iliweza kutrendi muda fulani hivi ambapo ilikuwa gumzo kidogo, na paka Miriam mwenyewe akakanusha kwamba sio kweli kwamba wao hawapo katika mapenzi yao, na likija kama swala la kiumri, kujulikana kama Miriam ni moja ya mabinti ambao au mwanadada ambaye ni mkubwa kiumri tofauti na Ibra ambaye ana umri wa miaka 23 tu. Basi maneno yalikuwa mengi na paka mashabiki na kusema kwamba anajishushia heshima yake kwa watu na anaweza kuwashushia ma legend wenzake heshima yao, kwani yeye ni legend tayari. Kwa nini sasa aoneshe kama vile kucheza na hisia hivi za mambo ya kisasa, yani wasanii wa sasa wanavyofanya, kwa nini na yeye afanye hivyo? Maneno yalizidi kuwa mengi na paka watu kuashiria kwamba labda ameingia kwa sababu ameingia katika masuala ya mziki. Maana tunaelewa Miriam naye ni miongoni mwa mwanadada ambao mwaka huu ameweza kuachia nyimbo yake. Kwa hiyo watu wanahisi labda kwa sababu ameingia katika music industry ndio maana anajaribu kutafuta kiki ili aweze kupushi mziki wake, lakini watu bado haijawa wazi zaidi, kwani bado havijafunguka zaidi. Je, ni kweli na kwa nini Miriam anafanya hivi? Je, ni kweli wapo katika mahusiano au ni kama tu alivyokuwaga anasema mara kwanza anamchukulia kama mdogo wake na si mpenzi? Basi haya ni maneno tu ya kuashiria udogo. Basi hizi ni story tu mojawapo iliyomo ndani humu ya kiboksi hiki cha moto, na nyingi stories zitaendelea kuwepo kupitia hapa Ayoma TV, na ukitufuatilia vizuri Ayoma TV ndani ya YouTube channel yetu, ukienda kusubscribe Ayoma TV, usisahau kusubscribe, lakini pia utakuwa umefanya poa zaidi ukitufollow Ayoma TV ndani ya Instagram account yetu, basi utakuwa umefanya poa kwa ajili ya kupata zile ripoti zote zinazoendelea na yale mastori yote yanayoendelea katika anga la burudani. Okay, mwana official Kaina binti pekee ambayo nilikuwa nakupitisha katika moja story ambayo inafanya poa zaidi huko mtandaoni, na mikazi yangu ni moja tu, kukukusanyia zile story zote za moto zinazojiri katika anga la burudani na kuzitia ndani ya kibox kimoja tu, ambapo baadaye nakuja nazifungua nazipitia na wewe hapo. Basi leo nataka nikuachie swali moja tu, hivi unadhani Miriam Odemba ni sahihi kudate na Ibra ama unahisi Miriam Odemba anafanya kiki na si kitu sahihi? Basi shusha comment yako hapo chini, sisi tutaipitia na pia tutajua nini kinacho.